Na Wakenya wengi wamekuwa wakilalamikia uhaba wa mafuta hapa nchini Kenya, na ni swala ambalo limekuwepo, na huku bajeti sasa imeshasomwa na ruzuku imeweza kutolewa kwa mafuta, basi itakuwa pengine ni afueni, lakini kuna maswala tata ambayo lazima tuweze kuiangazia hapa katika Kurunzi ya Lamech ili kwamba tuweze kuelewa zaidi ni yapi ambayo yana utata na tuweze kupendekeza ni kwamba ni yapi ambayo serikali inafaa kufanya na wale wote ambao ni washikadau katika sekta hii. Maanake hii ni sekta ambayo inaathiri Mkenya moja kwa moja na ni rasilimali ambayo lazima tuweze kuizungumzia. Ni swala ambalo hatuwezi kulipuuzilia mbali. Basi ni wazi kwamba mafuta ni rasilimali muhimu katika ukawaida wa maisha, hususan katika usafiri na ukuaji wa uchumi. Yaani, kusipokuwa na mafuta basi uchumi hudidimia na hali ya maisha inaanza kuwa ngumu. Hivyo basi swala nzima la mafuta katika taifa lolote duniani ni lazima lichukuliwe na uzito wa aina yake. Inamaanisha hakufai kuwa na siasa au ufisadi au hata ukora na ukateli wowote katika swala la namna hii. Tangu serikali ya Jubilee kuchukua uongozi mwaka 2013 hadi sasa, bei za mafuta zimekuwa zikipanda bila dalili yoyote ya kushuka hivi karibuni. Wananchi na weledi wa uchumi wengine wamekuwa wakilalamikia hali hii na kuuliza maswali kama vile iweje bei za mafuta katika mataifa jirani yanayotoa mafuta nchini ziwe chini ikilinganishwa na zile za humu nchini. Tangu wiki iliyopita hadi sasa, katika baadhi ya vituo vya mafuta nchini tumeshuhudia msongamano wa magari na bodaboda katika kutafuta mafuta. Wafanyabiashara wengine wamechukua nafasi hii na kuongeza bei ya mafuta, na katika ile hofu ya uhaba wa mafuta, wateja wamenunua kupita kiasi ili kujilinda wakati wa ukosefu wake kabisa. Changamoto hii ipo na madhara yake yameanza kuonekana hususan katika kupanda kwa bei za bidhaa vya kimsingi. Wafanyabiashara wakora wameongeza bei za bidhaa kama vile gesi, mafuta, mboga na vinginevyo, huku wakilaumu vita kati ya Ukraine na Urusi na uhaba wa mafuta nchini. Lakini wananchi wanasema nini kuhusu swala nzima la uhaba wa mafuta? Hebu tuweze kupata wananchi wanasema nini kuhusu swala hili la uhaba wa mafuta.
Yet we pay our taxes like faithfully, and this situation has been there now. Even after the president signed what he had to sign, we still don't get it why Kenyans can't get fuel like as per the norm. So the government needs to explain to the citizens like what is really, really happening, the truth. Because I believe if taxpayers were also to play such games, then who's gonna be the loser?
Lakini kuna shida juu ya mafuta, kuna shida mingi sana hiyo mafuta, na ni kama kuna cartels fulani wanaficha mafuta, si ati ni mafuta. Kuna hata tukiangalia tunaona ni kama inafichwa, kuna iko hata ingawa serikali vile imepeana hiyo mafuta iko, lakini bado saa hii kuna wengine wanashikilia tu.
Naam, ni wazi kwamba wananchi wanashangaa kinachoendelea katika swala hili na hata kuilaumu serikali kwa hali hii. Akizungumzia swala hili, Naibu Rais William Ruto ambaye sasa anaonekana kupinga serikali anayohudumu kwayo, ameilaumu serikali kwa kutowajibika katika kudhibiti hali hii na kuelekeza kidole cha lawama kwa wahujumu wa uchumi ambao ni economic saboteurs wenye nia mbaya ya kulemaza uchumi na kumuathiri Mkenya wa kawaida ambaye bado anaendelea kupambana na hali ngumu ya uchumi. Tupate anachokisema Naibu Rais William Ruto.
The high fuel prices are unprecedented and are not due to ordinary market responses to global crude oil price dynamics. Our problem is cruder and more local. This is the result of collusion between monopolistic cartels and economic saboteurs on one hand, and oblivious, reckless, insensitive, and incompetent public officials on the other. Insatiable greed and corruption is driving us over the cliff. The current state of affairs is a clear manifestation of the vestiges of the conflict of interest and state capture that is now pervasive in all sectors of our economy.
Kenyans in their entirety want an end to the issue of conflict of interest and state capture. The casual and insensitive attitude to the plight of tens of millions of struggling Kenyans is a disturbing development that has emboldened cartels which have taken over critical economic sectors and are now moving in top gear to capture the state. That is why the benefits, powers, advantages, privileges, and other interests of these barons and cartels take priority over the plight of 50 million Kenyans. This is also why, in the midst of this distressing crisis, the loudest messages from public officials, including ministers, are centered around BBI reggae and Azimio jingle bells and whistles.
Naam, ni Naibu Rais William Ruto huyo akizungumzia swala nzima la uhaba wa mafuta huku akikosoa makateli pamoja na wale ambao wanahujumu uchumi. Ni kauli yake William Ruto kuhusu swala nzima. Lakini hata hivyo, kinara wa ODM Raila Odinga amekutana na wafanyabiashara wa mafuta, hususan wale wa kusambaza mafuta ambao wameeleza kutoridhika kwao na serikali, haswa katika madeni ambayo serikali haijalipa ama hailipi kwa muda. Baada ya mkutano huo, Raila alisema kwamba mazungumzo zaidi yataendelea katika kutafuta suluhu ya kudumu. Tupate pia alichokisema.
The cause of what we are going through here is a global issue, as you know, caused, you can say, artificially. In my view, because of a war that did not have to happen. I don't know whether some wars have to happen, but because of that. Another thing is our preparedness as a country to deal with the situations like this. A country must all the time be prepared for any kind of emergencies to deal with these issues even in the future. I think this would be my proposal that we cushion the consumer from the suffering which is going on right now at the moment. In future, I've also talked to our friend from the Kenya Pipeline Corporation. This country needs to address the issues of strategic reserves.
Naam, Kurunzi inasema nini sasa? Serikali kupitia kwa Wizara ya Mafuta imesema kwamba imelipa madeni yale yaliyobaki ni madogo sana. Wasambazaji wa mafuta wanasema kwamba serikali haijalipa madeni. Wizara ya Mafuta nayo inasema kwamba hakuna uhaba wa mafuta nchini. Katika mashindano haya yote, wananchi wanaendelea kuumia. Mashindano haya pia yamewapa wafisadi, makateli na wote wenye nia mbaya kuhujumu juhudi za ukuaji wa uchumi kwa kiasi kikubwa. Hali hii imeathiri ubora wa mazingira ya biashara na hivyo basi hofu ya uwekezaji. Kurunzi inasema kwamba serikali ni lazima iwe na uhusiano bora na wafanyabiashara na sekta hii muhimu ya mafuta lazima idhibitiwe ili kusiwe na makateli wanahujumu ukawaida wa maisha. La sivyo tutapiga hatua moja mbele huku tukipiga hatua mbili nyuma. Lakini chochote katika mwaka wa siasa kinawezekana, hususan huu mwaka ambao tuko katika mwaka wa 2022 ambapo kuna uchaguzi mkuu. Chochote kinawezekana. Kuna mambo mengi tu, kuna vurugu, kuna ukosefu wa mafuta, kuna mambo mengi ambao wanasiasa wanachukua nafasi hiyo na hata kuendeleza kauli zao hata katika kujitafutia ushawishi. Kwa hivyo huenda chochote kinafanyika, hususan katika suala nzima la uhaba wa mafuta. Kwa hivyo siasa haziwezi kupuuziliwa mbali katika siasa, katika suala nzima la uhaba wa mafuta nchini. Ni hayo tu kutoka hapa Look Up TV ambapo sasa umepata